Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Hali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Kilichotokea ni kwamba Tanasha yuko pale nchini Nigeria. Nikukumbushe tu kuna show ambayo aliweza kuifanya pale Juba, South Sudan, Sudani ya Kusini. Na kiukweli show ilienda vizuri. Ni kwamba Tanasha aliweza kwenda pale Juba na aliweza kufanya show pamoja na Omah Lay. Sasa kuna tetesi ambazo zinaendelea. Ni kwamba Tanasha anatafutiwa show pale nchini Nigeria, na tunaona ni balaa zito kweli kweli, kwa sababu tunakumbuka wakati anatangaza show pale Juba South Sudan, tunaona show hiyo iliweza kwenda vizuri, na baada ya hapo akaweza kurejea pale 254, na baada ya kurejea 254 tukaona amezidi kupaa kimataifa na kwenda kule nchini Nigeria kuhakikisha kabisa kwamba anatengeneza connection, lakini pia show za hapa na pale. Kama unavyojua kabisa kwamba wasanii wanapoenda kwenye show wanakuwa wanaimba nyimbo ambazo waliwahi kuziimba, na kitu kikubwa ambacho Tanasha Donna Oketch anajivunia ni ngoma yake pamoja na Diamond, lakini pia tunaona Complicationship, lakini pia tunaona kuna ngoma nyingine kali na nzuri ambazo zinapatikana katika extended playlist yake ya Donatella. Sasa tunaona ameweza kuelekea kule nchini Nigeria, na tunajua kabisa kwamba kuna ngoma kali ambazo Tanasha Donna Oketch aliwahi kuziimba. Kwa mfano La Vie aliyoimba na Mbosso, tunaona Gere aliyoimba na Diamond. Hizo pengine zinaweza zikampa airtime kubwa sana kule nchini Nigeria. Lakini kwa bahati mbaya, yani naweza kusema akaunti yake ya YouTube bado ina tatizo kubwa sana, na inawezekana kuna mtu kutokea pale 255 Tanzania kwa Simba anafanya mafekeche. Inasemekana kwamba mtu wa karibu wa Diamond Platnumz amehaki akaunti ya Tanasha Donna Oketch, na akaunti hii ya YouTube ndio ambayo ilikuwa na ngoma zake kibao ambazo aliwahi kufanya na Diamond kipindi cha nyuma, na tunajua kabisa kwamba watu wamekuwa na michezo hii muda mrefu sana, na hata pia wasanii kadha wa kadha walishawahi kupata majanga kama haya. Sasa tunaona yeye sasa hivi ameamua sasa hivi kuchange line na pia kuweza kujiweka karibu na watu kutoka kule nchini Nigeria, kuhakikisha kabisa kwamba wanafanya vitu vikubwa, na connection pengine inaweza ikawa ni nzuri kufanya kazi na watu hawa, kwa sababu ndio watu ambao wameteka soko la dunia la muziki. Kwa hiyo kwa mfano wasanii ambao wameweza kujaza viwanja mbalimbali duniani, kwa mfano pale O2 London, nazungumzia Burna Boy, ni kwamba ameweza kufanya vitu vikubwa sana, na pia ashawahi kufanya kazi na Diamond Platnumz. Na kingine kiukweli ni kwamba sasa hivi Tanasha Donna Oketch kuelekea pale nchini Nigeria inaweza pia ikawa ni naweza kusema kwamba ni improvement, kwa sababu katika mziki wake unaweza kumsogeza kufika mbali. Lakini pia kingine ni kwamba Diamond Platnumz naye pia ameweza kutangaza show kule nchini Marekani. Na Diamond kutangaza show ni kwamba kuna kitu ambacho yeye mwenyewe anakitarget, na tunaona Harmonize anafanya show katika miji tofauti tofauti. Mfano ameweza kufanya show katika miji kwa mfano Phoenix, Atlanta, tunaona Washington. Kwa hiyo tunaona pia Harmonize anafanya vizuri, lakini pia tunaona Diamond ashatangaza show. Yani Diamond tayari ashatangaza show, na show hizo inaonekana kabisa kwamba Diamond anajiandaa kufanya kazi na kuweza kuhakikisha kabisa kwamba anafanya show nzuri. Hapo awali Diamond aliweza kutangaza.
show ambapo itakuwa ni tarehe 29 Oktoba mwaka huu katika mji wa Boston kule nchini Marekani. Lakini pia ni kwamba tunaona kuna show kadha wa kadha ambazo alikuwa amezitangaza. Lakini pia tunaona Diamond kule nchini Marekani. Kwa hiyo tunaona ni kwamba show zitakuwa ni nzuri, na pia tunaona tarehe 18, tarehe 18 Disemba pia atakuwa na show kule Gambia, na tayari ashatangaza show na viingilio, kila kitu ashakitangaza. Kwa hiyo tunaona Tanasha pamoja na Diamond kiukweli wanapaa kimataifa, na hii ni nzuri sana. Kiukweli tunaona anazidi kufuata nyayo za Diamond, anazidi kufuata nyayo za Diamond, anazungumzia Tanasha Donna Oketch. Lakini pia tunaona lebo ya WCB ndio iliweza kumpa mwanga wa muziki. Mwanga wa muziki kufika mbali katika karia yake ya muziki. Na katika wasanii ambao wameweza kupata bahati hiyo kiukweli na kuitendea haki, Tanasha ni mmojawapo, ambapo tunaona hata Harmonize naye pia aliweza kupata bahati kufanya kazi na Simba. Kwa hiyo hawa wote wawili nazungumzia Baba NJ Diamond Platnumz pamoja na Mama NJ ambaye ni Tanasha Donna Oketch, ni kwamba wako kazini na wanafanya kazi kweli kweli. Tunaona connection anayoipata Tanasha Donna Oketch kiukweli anajitahidi sana, na ukizingatia hamna support ya Diamond, yani yeye anaenda kwa akili yake, lakini pia kuhakikisha kabisa kwamba anafikia yale malengo yake, na tunaona yeye mwenyewe amezidi kuweza kuwapa watu maneno fulani ya kuwatia moyo ambayo yanawasaidia pia kuweza kufika mbali, au sio? Kwa mfano akasema kwamba "I will just move with people the way they move with me, nothing more." Kwamba yeye anaenda na watu, ana move na watu, yani anatembea na watu, ana move na watu kama wanavyoenda naye yeye, yani anaishi na watu jinsi anavyoishi yeye, vitu kama hivyo, na hakuna kingine zaidi, au sio? Kwa hiyo tunaona watu walionao nyuma Tanasha Donna Oketch ndio wanaomsaidia kuweza kufikia yale malengo, na wana mawazo kama anayowaza yeye. Kwa hiyo hakuna kingine ambacho anawaza zaidi anachowaza yeye. Kwa hiyo tunaona ni kitu kizuri sana, lakini pia tunaona Tanasha Donna Oketch kwa kipindi hiki tunaona the way alivyoanza mziki ilikuwa kama utani, lakini ni kwamba hapana, aliweza kufanya kazi, lakini pia kuweza kuhakikisha kabisa kwamba anafikia yale malengo ambayo alikuwa amejiwekea. Na tunaona watu tofauti tofauti ambao wamekuwa wakijaribu kuattempt kufanya kazi na Diamond, lakini tunaona nafasi ya kipekee alipata kutoka kwa Diamond imeweza kumpa exposure kubwa sana kuweza kufanya kazi na wasanii wengine. So dondosha maoni yako, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza hakikisha una subscribe, share, like and comment.